Sawasawa mwanamke kwa mumewe ametakiwa kumtii, ametakiwa amuheshimu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaume hawa, faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, Mungu amewapa hadhi wanaume dhidi ya wanawake. Wakitaka Mungu kaumba hivyo, wasitake Mungu kaumba hivyo, hata wakidai 50 kwa 100, lakini waelewe faddala ba'duna ala ba'dhin, baadhi yetu ametupa hadhi. Kwa hivyo wanawake wawe chini ya taa ya wanaume katika yale yasiyokuwa ya maasi. Lakini jambo la pili, wabima anfaqu, na kwa sababu hawa wanaume ndio wanaohudumia ndani ya nyumba. Haiwezekani mume anayehudumiwa ndani ya nyumba alafu bendera iwe jikoni, huyo mume litakuwa dubu. Yule anayehudumia ndani ya nyumba ndiyo awe na mamlaka ndani ya nyumba, kwa sababu mbili hizo ndiyo ila. Ya kwanza, lianna Allaha faddala ba'dakum ala ba'dhin, thaniyan wa bima anfaqu. Sababu ya pili ni kwamba wanaume ndio waliotoa mahari. Yale mahari sio kumnunua mke, sio thamani ya mke. Yale mahari ni kitu kilichotengenezwa katika kuzidisha yale mawada, kuzidisha yale mapenzi. Basi sio kwamba ukitoa mahari unamnunua mtoto wa mtu. Hujauziwa. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo Allah anapotwambia ittaqu rabbakum, endeleeni kumuogopa Mola wenu, tekelezeni amri zake, acheni makatazo yake. Kama kwamba sisi tumemuuliza Allah, limadha ya Allah, kwa nini tutekeleze hilo? Ndiyo anatwambia lianni khalaqakum, sababu ni kwamba nimewaumba, nimewaumba. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amewaumba kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, Allah kutokana na nafsi hiyo akaumba mwenza wa nafsi hiyo, au akaumba mke kutokana na nafsi hiyo, kama hadithi iliyokuja katika Sahihul Bukhari, anatusimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mama yetu Hawa ameumbwa kutokana na baba yetu Adamu alayhi salam kupitia ubavu wake baba yetu Adamu. Alafu akatwambia istausu binnisai khaira, hawa wanawake hawa nyinyi wanaume siku zote muhusiane kheri. Istausu binnisai khaira fa innahunna, hawa wanawake kimaumbile wana mapungufu. Hilo lisikatalike kwa sababu ni maneno ya wahai. Fa innahunna khuliqna min adh-dhilai, hawa wameumbwa kutokana na ubavu. Alafu Mtume akatwambia ubavu walioumbiwa ni ubavu wa kwenda katika kwapa wa juu, na ubavu uliopinda zaidi katika hizi mbavu ni huu wa juu. Mtume akatwambia in dhahabta tuqimahu, kama utaamua kuunyosha ubavu kwa asili yake ni mkavu, kasartahu, utauvunja haunyoki. Lakini akasema wa inistam Ndiyo akasema Bwana Mtume sallallahu, huo ni mfano wa mwanamke, eh? Lakini kama utaamua kuishi na huyo mke, vyovyote utakavyomfanyia, lolote atakalotaka mpe, lakini uelewe unaishi na mtu ambaye asili yake kama kitanda cha kamba. Kitanda cha kamba huwezi kukiingiza chumbani kama unavyoingiza kitanda cha 6 kwa 5, unakwenda nacho bao moja moja. Kitanda cha kamba hufumwa huko amani, au utafuma nje ya nyumba alafu unaingia nacho ubavu ubavu. Basi mke vyovyote utakavyomfanyia, elewa unaishi na mtu aliyopinda. Sasa kama utataka kuchukua hatua asimame sawasawa, hutokaa na mke hata mmoja. Ndio maana ile indhahabta tuqimahu, kama ule ubavu utataka unyoke, kasarta. Sawa. Haikuwa wake wa Bwana Mtume wanakosa nini au wamekosa nini, lakini walimfanyia zogo Bwana Mtume mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kuambia wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, chagueni, munamtaka Mungu na mtume wake au mnataka dunia? Sawa, eh? In kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fataalaina umati'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulah, ikiwa munamtaka Allah na mtume wake, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Sawa? Kwa kuwa wake wa mtume walijisahau, Allah akawakumbusha akiwaambia, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi wake wa mtume daraja yenu ni tofauti na daraja za wanawake wa wengine, lakini vivyo hivyo wake wa waumini wawe tofauti na wake wa watu wengine. Inavyotakiwa wake wa wana darsa watofautiane na wake wa wasiokwenda darasani. Lastunna ka ahadin minan nisai initaqaitunna, kama mushakubali kuwa wacha Mungu, fala takhdhana bilqauli. Ukisema ukaulizwa salamu alaikum, isiyo alaikum salam, huonekani eh? Namba yako umebadilisha ile ile, kwa Mungu jaribu tu kunipigia utanipata, hasa katika WhatsApp. Fala takhdhana bilqauli fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun wa qulna qawlan ma'ruf. Hawa ni wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuelewe, Mwenyezi Mungu ametupa ulezi, ametupa ulezi, tusiwe wa haraka wa kutoa talaka. Utaacha wangapi? Tuko pamoja? Ya ayuha nnasu taqu rabbakum, basi endeleeni kushikamana na takwa za Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum, amewaumba min nafsin wahida, wa khalaqa minha, akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mwenza wake, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira, vile vile akatawanya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka baba yetu Adam na mama yetu Hawa rijalan, akatawanya katika ulimwengu wanaume kathira wa nisaa, akatawanya katika ulimwengu wanawake kathira, wengi kupitia Adam na Hawa.
Wakapatikana Wachina. Kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wahindi. Kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wazungu. Kupitia Adam na Hawa tukapatikana Waafrika, zikapatikana malukuki na mamilioni ya lugha, tukitoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Sisi sote min Adam wa Adam min turabin la fakhra. Hakuna sababu ya kujidai mtu na kujiona yeye bora kwa sababu ya Uarabu aliyopewa, ala ajamiyin, kwa asiyekuwa Mwarabu, illa bitaqwa. Ubora mbele za Allah unatizamwa ucha Mungu, sawa eh? Lakini sijui tumefikwa na mti gani gani. Sisi Waswahili weusi tumefikwa na mtihani gani? Hatujawaona wazungu kutengeneza vidonge vya kumfanya mzungu awe mweusi. Wanaiona rangi yetu kama mkosi, lakini wao wanatengeneza vidonge, sisi eti tuwe weupe. Huu ni ukoloni, lakini wallahi tumeupokea, pamoja na kwamba wazee wetu walipigana wakauawa kuondosha ukoloni. Siye ukoloni tunaupokea, vidonge vinakuja katika nchi zetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mungu amewatofautisha watu wa makabila kwa lugha zao na maumbile yao. Mungu ametupa sisi nywele fupi. Basi kama kwamba anaonekana amefanya makosa makubwa Allah, kwa nini akatupa nywele fupi? Harusi zetu siku hizi mwanamke anakwenda kwa mume mke feki, mke feki anakwenda kwa mume, nyusi sio zake kapachika feni, nywele sio zake katafuta minywele ya kuunganisha, sura sio yake kashafanya mchubuo. Anakwenda, unaweza ukashangaa wewe baba mtu unapokwenda kuchukua hiyo idhini ya huyo mwanao, ndio Salma huyu. Unaweza ukamuuliza mara mbili, we ndo mama Salma? E, ndo mie baba. Kwa nini eh? Midude ndo imesimama katika macho. Umefahamu eh? Ule ni ukoloni, yani ule ni ukoloni na udhalilifu kabisa. Lau mimi ningelikuwa na mamlaka, wallahi na hapa mbele yenu hapa msikitini, katika kitu cha kwanza ningelipiga marufuku wanawake kuvaa mawigi. Ule ni udhalilifu. Na mwanamke akivaa wigi anakuwa kama lile sanamu ya loja madukani siku hizi, hanatoka katika ile sura yake aliyomuumba Allah subhana. Kama unataka kufanya bahthi, fanya, utaona. Tuko pamoja eh? Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira. Aya imefungua maneno hayo, maagizo hayo kwa takwa Allah, alafu aya inamalizia kwa kusema wattaqullaha. Suala la takwa ya Mwenyezi Mungu si suala maskhara. Allah anarudi tena wattaqullaha, endeleeni kuishi na takwa ya Allah, alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, mnapokuwa na mahitajiano yenu mbalimbali, huwa unamwambia ndugu yako as'aluka billah, na kuomba usiniangalie mimi, muangalie Allah. Umefahamu eh? Na si vizuri wanawazuoni wanatuambia kumwambia ndugu yako na kuomba kwa ajili ya Allah, kwa sababu akikuomba kupitia maneno hayo, wewe unalazimika umpe. Shafahamu eh? Wewe utalazimika umpe. Kwa hivyo wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, vile vile ogopeni sana, uchungeni sana uzawa wenu usije ukakatika. Silatu rahimi eh? Silatu rahimi, Katika akbarul kabair tulisoma katika kitabu cha Al-Kabair, miongoni mwa akbarul kabair qat'ur rahimi, kukata uzawa. Siku hizi ndiyo jambo lililozoeleka hilo. Hakuna tena udugu wa kusumbukiana, hakuna tena udugu wa kujuana. Siku hizi mtu na wanawe, hao wanawe hawaruhusu kwenda kwa bibi yao, hawaruhusu kwenda kwa babu yao, hawaruhusu kwenda kwa shangazi lao, hawaruhusu kwenda kwa ami zake. Hao wote ni wabaya, yeye na wanawe, wanawe na yeye. Mfahamu eh? Inafika mahala kwa kuwa mtu alitoka Makunduchi miaka 50 labda kaja kuzaa hapa, anaulizwa we mtu wa wapi? Ah, mi asili yetu Makunduchi, mboni sija kuona hata kwenda kule Makunduchi, japo kwenda mazikoni. Anasema mie familia yetu wote shakuisha huko. We familia mahala kilipokatwa kitovu chako umezaliwa hapo, itakwishaje? Mie niseme leo kwamba familia yangu huko kwetu Rufiji, ninawaambia wanangu au wanangu waje kusema haipo tena huko, wakati mie nimeondoka, nimeacha baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, kuna shangazi zangu, kuna shangazi wa mama zangu, kuna shangazi wa bibi wanakwishaje ndugu zangu? Lakini kwa sababu ya roho mbaya inafika mahala mtu anakwenda kumposa shangazi yake, hamjui, si wamekutana skuli, tuoane. Na ndoa zenyewe za siku hizi wanaanza kuposana wenyewe, umefahamu? Wanakubaliana kila jambo, nyie mnakuja kupasisha tu. Wao wanajuana kila uchochoro. Huyu lomuoa huyu si mtoto wa nani hivyo, huyu shangazi yako huyu. Allahu akbar! Kila mtu kajiinamia ukutani, sio kwa sababu ya mapenzi, washafanya mengine. Sasa waendelee kuitana wapenzi au ibakie ile shangazi ndugu yake baba huyu? Umefahamu? Wattaqul arhama, Allah Allah, jitahidini sana kuhifadhi uzawa wenu. Haya yote aliyoyasema Allah, anasema inna Allaha kana alaikum raqiba, jueni Mwenyezi Mungu anawafuatilia. Haya maagizo yake sio kama maagizo ya watu wa dunia eh? Akishakuagiza basi Mungu mwenyewe anafanya nini? Anafuatilia. Lianna Allaha, kwa sababu Allah kana amekuwa katika kana alivyo sifa yake alivyo, alaikum juu lenu, raqiba, Allah anawafuatilia nyendo zenu. Unamcha Mungu, Allah anakufuatilia. Unalinda udugu, Allah anakufuatilia. Tayib, anatuambia katika tafsiri, iftataha Allahu jalla thanauhu suratan Nisai, ameifungua Mwenyezi Mungu suratu Nisai bikhitabi nnasi jamia, kwa kuzungumza na watu wote, wa daawatihim, na kuwalingania watu wote, ila ibadati llahi wahda, wote waje katika ibada ya Allah subhana, la sharika lahu, hana mshirika. Munabbihan lahum, Allah akiwazindua hao wanadamu, ala qudratihi, juu ya uwezo wake, wa wahadaniyatihi, na upweke wake. Faqal, ndiyo akasema, ya ayuha nnasu ttaquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ay khafu llaha, muogopeni Allah jalla jalalu, alladhi, ambaye anshaakum, yeye ndiyo aliyewafanya muwepo na muitwe ilo jina la kuwa nyinyi ni wanadamu, hamkuwapo kabla ya hapo. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri Lam yakun shay'an madhkura, zama nyingi zimepita katika zama kumpitia mwanadamu. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kilichokuwa kinatajwa kwamba kuna mwanadamu, hakuwa akitajwa, hakuwepo. Alafu akasema inna khalaqnahu, sisi ndiyo tuliomuumba mwanadamu, min nutfatin, kutokana na sehemu ya tone la manii, amshajin, linalotoka kwa njia hiyo min nutfatin amshajin nabtalihi, ili mwanadamu huyu tumtie katika majaribu, atatutambua au atatukataa. Fajaalnahu samian basira. Hizi ni nyenzo umewekewa. Anasikia mwanadamu, anaona mwanadamu, samian basira. Alafu akaendelea akatwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabun min ka'sin kana mizajuha kafura jalla jalalu. Lakini mwanadamu hakuwa kitu kinachotambuliwa, ndivyo anavyotwambia alladhi anshaakum, Allah ndiyo aliyewaumba nyinyi min aslin wahidin, kutokana na maadini moja. Asili yetu ni moja, hakuna wa kujifahari kwa mwenzake na kujiona yeye bora. Sote min nutfatin, sisi ni manii. Awe profesa, awe mjinga sana, awe Mwarabu, awe mzungu, awe Mswahili, sote min nutfatin. Wala hakuna nutfa iliyo na kiwango cha daraja la kwanza alafu nutfa nyingine ikawa ya kiwango cha daraja la tatu. Asikupumbaze mtu, sisi sote ni sawasawa, awe mzungu awe Mwarabu. Unafahamu? Tukiona tofaha limekaa vizuri la kizungu, embe likinyoka la kizungu, umefahamu? Hata mwanamke akikaa vizuri, yule mwanamke kama wa kizungu. Yaani sie maana yake ni vitu vibaya vibaya tu, shida shida tu, tabu tabu tu ndio zinazotuhusu sisi. Yaani sie kulala na njaa kwetu ni sawa sawa tu. Sijui tumerogwa wapi ya Rabbi. Haya maradhi tumeyafika wapi sisi? Hivi kweli baada ya miaka 60, 70 ya uhuru bado tungali na haya matabaka tu ya ukoloni, ungali unatufunika tu. Mmesoma wasomi, mna madigirii yenu, mna maprofesa wenu, mna bado tu. Basi utamkuta huyo doktor mwanamke kasimama ana zigo la minyoya ya nywele eti, alafu anasema kastaarabika. Umestaarabika wapi? Hii midude unawaiga wazungu na sio yako. Huna chochote kwa kusoma huko na midude uliobeba kichwani. Mimi nakuita we jahil, tena jahili yenyewe murakab, mjinga, ujinga uliopandana katika akili zako, huna elimu chochote. Kwa nini huuthamini uswahili wako wakati sote min nutfati, si ndio jamani? Sote min nutfati, khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hichi kitabu kinapinga ubaguzi wa rangi eh? Au wewe unakionaje hapo?